Mtazamaji wa Huwa TV, hujambo na karibu katika NEWSDROP hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia katika uga wa kisiasa ambako makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu amejitangaza rasmi kuwania nafasi ya kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba nchini Tanzania. Tundu Lissu ambaye amekuwa nje ya nchi ya Tanzania kwa muda mrefu tangu alipopigwa risasi nyumbani kwake Area D Dodoma na kupelekwa Ulaya kwa ajili ya matibabu, ametangaza adhma yake hivi leo kwa kutumia njia ya video aliyojirekodi kutokea huko ughaibuni. Siku chache zilizopita, katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika aliifungua pazia la uchaguzi mkuu katika chama hicho na kuwataka walio na nia za kugombea nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao waanze kujitokeza. Huko Kahama, wanawake wawili wa kata ya Ngagwa wamefariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi wakati wa harakati za kutafuta maji nyakati za usiku. Diwani wa Nangwa Kamuli Mayunga amesema wanawake wamekuwa hatarini kwa miaka mingi kutokana na uwepo wa adha ya maji na hulazimika kuamka majira ya usiku ili kufuata maji umbali mrefu. Amesema hayo wakati wa ziara ya kamati ya ulinzi na usalama wilayani Kahama iliyokuwa na lengo la kukagua mradi wa maji safi na salama ulioko katika kata hiyo. Baadhi ya wanawake wa Nongwa walikiri fisi hao kuwa tishio kwa maisha yao, huku wakiomba mradi huo wa maji ukamilike kwa wakati ili kuondoa adha hiyo. Huko nchini Uganda, wizara ya afya nchini humo imetangaza ongezeko la wagonjwa wengine wapya 30 wa virusi vya korona baada ya sampuli 3758 kufanyiwa vipimo ndani ya saa 24 zilizopita, na sasa kufanya idadi ya maambukizi nchini Uganda kufikia 646. Kati ya wagonjwa hao 30, wagonjwa wanne ni madereva wa maroli walioingia Uganda kutokea Sudani Kusini kupitia mpaka wa Elegu na mmoja ni dereva wa lori aliyetokea Kenya kuingia Uganda kupitia mpaka wa Busia. Wengine wanne ni wafanyakazi wa afya, ambapo sasa jumla ya wafanyakazi wa afya 22 wamekutwa na virusi vya korona nchini humo. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Crispin Kakwaya na sasa ni huko nchini Uingereza ambako waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema raia wana haki ya kuandamana, lakini wanaoleta fujo wanapaswa kuchukuliwa hatua, kwani wameacha lengo la msingi la maandamano na kufanya fujo. Waandamanaji mjini London wamefanya polisi kukimbia baada ya kuwashambulia na chupa. Polisi 8 wamejeruhiwa na waandamanaji 12 wamekamatwa kwa vurugu zilizotokea katika maandamano yaliyozuka Jumapili ya jana. Boris ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa watu wana haki ya kuandamana kwa amani na wanapaswa kufuata maelekezo ya kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu, lakini hawana haki ya kuwashambulia polisi. Katika habari za kimichezo, baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu michezo ya soka kuanzia Juni mosi, vilabu mbalimbali vimecheza mechi kadha za kirafiki. Klabu ya Yanga Afrika baada ya kufungwa bao 3-0 hiyo jana dhidi ya KMC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Leo Juni 8, Simba Sports Club imecheza mechi ya kirafiki katika uwanja wake wa Mo Simba Arena huko Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa bao 4-2. Katika mechi hiyo Simba ilimkaribisha Transit Camp ya daraja la kwanza na kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani ambao umekuwa ukiutumia katika mazoezi kuibuka na ushindi mnono. Katika mabao hayo Simba walipata bao lao la kwanza mnamo dakika ya 3 kupitia mshambuliaji wake Deo Kanda, na baadaye Fraga Vieira na Santos waliiandikia Simba bao la pili na la tatu, na msumali wa mwisho ukifungwa na Meddie Kagere. Asante kwa kuwa nasi kwenye NEWSDROP hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.